Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona mara kwa mara huko mitandaoni hususan kama wewe ni shabiki wa Konde Gang, Konde Music Worldwide au shabiki wa Harmonize specifically, basi moja kwa moja utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana siku hizi amekuja na msemo mpya kabisa ambao ni msemo ambao kuna baadhi ya watu kiukweli hawajaupenda. Kuna watu hawajaupenda kutokana na kwamba hawajauzoea. Kuna watu ambao hawajaupenda kutokana na kwamba wanadai kwamba haunogi. Kuna watu ambao hawajaupenda kutokana na maana, yani kumekuwa na controversy kwenye upande wa maana ya msemo huo. Hapa nazungumzia msemo ambao Harmonize siku hizi ameamua kuutumia mara kwa mara, utamsikia Harmonize akiwa anasema bombo clat. Bombo clat bwana, hii ni moja kati ya misemo ambayo Harmonize ameamua kuja nayo. Before alikuwa na misemo mingi sana, so even drop that thing, kulikuwa kuna kukohoa, kulikuwa kuna Bakhresa, kulikuwa kuna yao yao, kulikuwa kuna misemo mingi sana Harmonize amekuja nayo ambayo watu wengi sana kiukweli walikuwa wanaipenda. Umeona? Jeshi, tembo, lakini sasa hivi amekuja na hii bombo clat ambayo amekuwa akiitumia mara kwa mara. Yani almost kila ngoma, ngoma zote, ngoma nyingi sana ambazo zimetoka kwa mwaka huu hapa 2024 tumemsikia Harmonize akiwa anasema hivyo frequently, yani mara kwa mara, yani on the spot. So ukiachana hilo pia ni kwamba baadhi ya watu walishawahi kumchana Harmonize live. Kwa mfano Karima Story alimchanaga Harmonize akamwambia kwamba hiki kitu ambacho unakisema mara kwa mara, yani huu msemo kiukweli hatujaukubali wala haupendezi, ni bora tu urudi kule kule kwenye yao yao na misemo mingine ambayo tulikuwa tunaikubali. Hii bombo clat unajitahidi sana kuilazimisha watu waikubali, lakini watu hawajaipokea. So hivyo ndivyo mtazamo huo wa upande huo wa kwanza, lakini pia kuna watu wengi tu wameupenda huo msemo na nimeona kwenye comment section nyingi watu wamekuwa wakicomment hiyo bombo clat kutokana na kwamba ukiona mtu amecomment bombo clat unakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu ni shabiki wa Harmonize directly. Kwa hiyo wanapenda sana kusupport vitu ambavyo Konde anavyovifanya. Kwa hiyo hiyo bombo clat tumekuwa tukiona watu wengi sana pia wakiwa na comment kuonyesha kwamba wameikubali, lakini kuna watu wengi pia wamekuwa wakicrash kwamba sio, yani haijakaa vizuri, watu hawaipendi. Umeona? Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wako very fascinated, wako very fascinated kutaka kufahamu kwamba huu msemo wa bombo clat maana yake ni nini? Maana ya msemo bombo clat ambayo Harmonize anaitumia mara kwa mara, maana yake ni nini? Yani the meaning ya hii bombo clat ni nini? So kuna mtu hapa amegoogle na result ambazo amezipata kwa kitu ambacho amekigoogle kuhusiana na msemo huu wa bombo clat zimefanya hii issue trend sana, na niko hapa kwa ajili ya kukueleza jinsi ambavyo huyu jamaa alivyokuja kugundua maana ya neno bombo clat baada ya yeye kugoogle ni nini maana. Amepost, alafu alivyopost watu wengi sana wamekuja kuweka maoni na hiyo post imeenda viral mitandaoni. Kwa hiyo hapa huyu jamaa yeye amegoogle akaandika kwamba bombo clat ni pedi za hedhi au karatasi ya chooni. Kwa mujibu wa yeye alivyogoogle akapiga screenshot na kutuonyesha kwamba akaandika hapa kwamba yeye kwa mujibu alivyogoogle ameandika kwamba bombo clat meaning. Umeona? Result zimekuja hivi na kusomea hapa zilivyokuja kwa Kiingereza then tutatafsiri kwa Kiswahili. Okay. Ameandika alivyogoogle kwamba bombo clat maana yake ni nini? Akasema kwamba what does bombo clat mean? Bombo clat is Jamaican slang equivalent to douchebag or mother F. Often used as an injection to express disgust or dismay. It also spelled bombo clout au bombo clat among other spellings. It is an insulting vulgarity that literally refers to either menstrual pads or toilet paper. Sasa huyu yeye akaruka na hii menstrual pads or toilet paper. Yani hicho ndo alichokuja kukishikilia. Japokuwa hii neno bombo clat wametoa kuna maana yake juu, lakini yeye amekuja kumalizia hii maana ya mwisho huku alivyokuja kusema kwamba it literally refers to either menstrual pads or toilet paper. Menstrual pads ni zile pedi za wadada ambazo wanazivaa, lakini toilet paper ni karatasi za chooni. Tukisema toilet paper nadhani inaeleweka tu moja kwa moja Kiswahili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu yeye amekuja kushikilia kwamba oh, kumbe bombo clat maana yake ni menstrual pads au toilet paper, yani ni pedi au toilet paper. Kwa ndio hicho kitu ambacho amekuja kuripoti yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba maana ya bombo clat ni nini. Lakini ukiachana hilo, maana halisi ambayo imesomeka hapa juu ni kwamba hili ni neno la Kijamaika, yani ni neno la mtaani la Kijamaika. Kwa hiyo sio neno labda la ukadhania kwamba labda ni neno rasmi ambalo lipo labda katika dictionary ya Kijamaika kiulaini hivyo. Hapana, ni neno la mtaani la Kijamaika ambalo linamaanisha mtu akisema bombo clat maana yake ni kama vile ni kama tusi, yani kama vile mtu labda ukijikata kwa bahati mbaya chap, Kuna tusi unalitoa la Kiingereza. Sasa hiyo ndo sawa sana kule Jamaica wenyewe ikitokea incident kama hiyo ndo waga wanasema ai bombo clat. Umeona, yani kama vile ni tusi fulani hivyo, unaweza kusema kama damn au kama lile MF mother F, yani kama vile umeumia au umefanyeje au kitu ambacho kimekuimpress au kitu ambacho labda umekiona ambacho ni cha ajabu, ukashtuka na kusema hilo neno. So ndo maana ya bombo clat. Umeona? Basically siwezi kusema maneno ya matusi kwa sababu iko against YouTube policies, kwa hiyo nitaishia hivyo, lakini hiyo ndo maana ya bombo clat. Sasa kwa mujibu wa yeye bwana, hizi maana zote ambazo hapa zimetolewa yeye akazipotezea, akaenda kuruka na maana ya mwisho huku chini kama vile substitute meaning ya hili neno, ndo akaja akashikilia hiyo kwamba bwana, kumbe bombo clat maana yake ni pedi au toilet paper. Kwa hiyo sasa watu wengi sana kiukweli wamekuja kumcriticize baada ya kuandika hivyo. Kuna comment nyingi sana zimekuja kujitokeza wakiwa wanasema kwamba yani wewe una laana au ni aje, kwamba maana ya neno umeiona iko pale juu, lakini substitute meaning ambayo imekuja kuwekwa huku chini ndio umeishikilia, lakini tunafahamu kabisa kwamba neno hilo bwana halina maana ya pads au toilet paper. Kwa hiyo lakini hiyo mada kiukweli ni kwamba imekuja kuibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Comments zimekuwa ni nyingi na kiukweli comment ni nyingi, lakini nashindwa kuzisoma kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuja kutukana moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kutukana baada ya moja kati ya wadau huko mitandaoni kujaribu kutoa maana ya neno ambalo Harmonize analitumia mara kwa mara hilo la bombo clat, alafu akaja akaweka maana ambayo inaonekana kama vile inapotosha maana au inapotosha matumizi halisi ya sababu ya Harmonize kutumia neno hilo. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue imekuja kuwa mjadala mzito, lakini wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unafahamu au umeshawahi kulisikia hili neno, ukiachana kwamba umelisikia tu kwa Harmonize, lakini pia nadhani utakuwa umelisikia pia sehemu nyingine, hususan katika nyimbo za dancehall, lakini katika shows za wasanii wa Kijamaika, au utakuwa umelisikia kwenye movie au umelisikia mtaani. Ni neno ambalo limeshawahi kutumika mara nyingi sana, lakini tu ni kwamba limekuja kupata umaarufu zaidi baada ya Harmonize kuanza kulitumia katika kazi zake za mziki, hususan akiwa stejini au kwenye posti ambazo amekuwa akiziweka Instagram. Umeona? Kwa hiyo it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unavyohisi kwamba bombo clat maana yake ni nini exactly, au labda wewe unavyofahamu bombo clat maana yake ni nini, au labda wewe kama umegoogle, hebu tuambie ulivyo Google wewe maana iliyokuja imekuelezeaje na wewe umeielewaje kwamba neno hili lina maana gani. So yote hayo weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.